Ni siku ya Jumatatu huwa tuna yale makala ya Teknohama na tunaarifiwa kwamba Wakenya wengi wamekuwa wakijihusisha na shughuli ya kuwafanyia utafiti na mazoezi wanafunzi wazembe au wale ambao wasio na wakati wa kutosha kwa malipo, hasa wale ambao ni wanafunzi sehemu za ughaibuni. Sasa vijana wawili wamebuni programu ya Kenya ambayo inatekeleza majukumu sawia na hayo.
Maarufu kwa lugha ya Kiingereza kama academic writing, kwa siku nyingi licha ya kuwa tetanishi, ni shughuli ambayo imekuwa kitega uchumi kwa vijana wasio na kazi nchini Kenya, ambao wamekuwa wakijihusisha na kufanya utafiti na mazoezi kwa niaba ya wanafunzi wazembe au wasio na muda wa kutosha wa kujifanyia shughuli hizo, hasa wale kutoka mataifa ya Marekani na Ulaya kwa malipo. Ni shughuli ya mtandaoni ya kuandikia wanafunzi hasa wale wa shule za msingi, upili na vyuo vikuu mazoezi na tafiti kama zile za shahada ya uzamili walizopewa na walimu au wahadhiri.
Mtu pengine anafanya part time job na at the same time ni mwanafunzi, anakuwa na ugumu wa kufanya assignments zile za zenye anapatiwa za shule. Sasa unapata wengi wana prefer kudelegate, kupeana ile kazi kwa mtu mwingine awafanyie.
Licha ya kuwa biashara hiyo imeshutumiwa kuwa haramu na chanzo cha uzembe kwa wanafunzi, wengi wa Wakenya ambao wamekuwa wakifanya kazi hizo wamekuwa wakizipata kupitia tovuti za Ulaya, ambapo hupokea asilimia ndogo ya malipo ya jumla, salio kubwa likibakia kwa wamiliki wa tovuti hizo.
Hizo normal systems zenye wao wanatumia huwa wanapata only 20% of the total amount yenye wamepewa, yenye clients wamepeana.
Sasa humu nchini vijana wawili wamevumbua programu ya kipekee kwa jina Munai Writers.
So mimi nikawaza nikaona hapana, acha tuwe tuna system ambayo you meet the client one on one.
Programu hii ya simu za rununu na mtandaoni inawaunganisha waandishi na wanafunzi wanaotaka kusaidiwa kazi zao za shuleni. Kisha waandishi hujisajili pamoja na wanafunzi. Mwandishi hupokea ujumbe punde mwanafunzi anayehitaji usaidizi anapojitokeza. Kuna nafasi ya mwanafunzi na mwandishi kujadiliana kabla ya mwandishi kuanza kazi, kisha mwanafunzi hutuma fedha ila zinazuiliwa hadi anayeandika majibu amalize kazi.
Mtachat pale na client, mtaelewana vile anataka. Ndio wakati mtu ameplace order na amelipa, utapata SMS ya kukualert ya kwamba kuna order imeplacewa na imelipwa pesa fulani.
Mwandishi au mtafiti akimaliza kazi anaipakia kwenye programu hiyo, nayo inamtumia mwanafunzi anaikagua kazi aliyofanyiwa na akikubali, mwandishi anapokea hela zake.
Ukishapata order you write, so the moment ana download system ina ku SMS kukwambia order imekuwa approved, unaweza ukatumia zile pesa.
Licha ya kuwa inatumika sana ughaibuni, wadau wa elimu wanaonekana kuipinga na waandishi na wanafunzi nao wanaifurahia. Ikumbukwe kuwa ingali teknolojia mpya nchini, kadri siku zinavyosonga ndivyo madhara na manufaa yake yataweza kujitokeza.
Both parties wana benefit sababu maybe yule client hana wakati wa kufanya assignments na ni lazima submit assignment ndiye aweze kugraduate, na yule kijana ambaye ako huku hivi Mwafrika ama Mkenya pia unapata ile pesa ambayo analipwa inamsaidia. Kuna ethical dilemma in this. Unapata watu wengine wanasema ni illegal, but mimi nikiangalia sidhani.
Licha ya kwamba ni itikadi inayoonekana kwenda kinyume na maadili, shughuli ya kuwafanyia watu wengine mazoezi yao ya shule imekuwepo kwa miaka na mikaka, na sasa kutokana na uvumbuzi wa kiteknolojia, unachohitajika ni kuwa na simu au tarakilishi pekee ili wewe kuweza kufanyiwa majukumu yako ya shuleni. Willy Lusige nikiripotia KTN News, makala ya Teknohama.